Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Rehemu, Mungu amrehemu. Wageni wenzangu, nieleze tu kwamba nitoe shukrani. Shukrani leo nilianzia kule kwa marehemu Basil, nikaja kwa marehemu Isdori Shirima, na hapa ndiyo kituo changu cha mwisho. Hao wote walikuwa ni marafiki zangu, ni wenzangu katika maisha yangu ya siasa, lakini na wengine katika maisha tu ya kawaida. Walipofariki sikubahatika kuwepo around kushiriki kwenye kutoa heshima za mwisho wala kwenye maziko. Kwa hiyo nilipokuja jana pale Machame kwenye shughuli za wale wanaopanda mlima na wanaozunguka mlima kwa baiskeli, nikaona leo nije nipite Mlimani na nitoe na mimi heshima zangu kwa rafiki zangu waliolala, ingawaje hawatanisikia hawataniona, lakini nimefarijika kwamba nimewaombea dua. Kwa hiyo nashukuru mkuu wa mkoa kwa kupokea vizuri maandalizi mazuri ya mzunguko wetu. Lakini namshukuru sana waziri, mbunge wa Rombo, na mmoja wa wabunge wazuri. He's a good guy. Na bahati. Sasa wengine watafuta wabunge wazuri wanapata tabu nao. Kwa mimi nakuombea kila la heri bwana. Uchaguzi unakaribia na hakika watu wa Rombo watakuchagua tena. Lakini namshukuru kwa sababu ndio aliyenipa contact ya wote hao mpaka kule kwa Isdori, ndio aliyenisaidia kufacilitate. Kwa Mheshimiwa Rais, Waziri, Mheshimiwa Mbunge, kama sio wewe pengine ningepata tabu hivi. Na nikamsaidia mtoto wa Michael yule ni yupi? Kule kwa Isdori nafikaje? Na Geoffrey bwana tunawasiliana zamani. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana waziri. Lakini nakushukuru sana, nakushukuru sana Geoffrey. Nimeshashukuru pale kwa Isdori. Nawashukuru kwa kutupokea vizuri, maandalizi mazuri. Mmeweza kunipa na mimi nafasi ya kutoa heshima kwa marafiki zangu, kwa makomredi wangu. Tulianza nao mbali katika maisha yetu ya siasa na maisha yetu ya kawaida. Nachowaombea nyinyi tu muendelee kuwa na moyo wa subira na ustahamilivu. Wazee wale hawapo, nyinyi sasa ndio wazee. Nilimwambia kwamba you have to hold the fort. Anasema naishikilia lakini ngumu. You have to hold the fort. Kwa sababu yeye na hata huko aliko, mkiweza kuendesha shughuli zake vizuri, mkiweza kuishi vizuri, anafurahi. Najua wenzetu wale hawaamini, lakini sisi Waafrika tunaamini kwamba waliotangulia huko wazee wetu wanatuona. Mzee Mugabe alisema bwana, Waafrika wana tabu kweli. Wakiwa hai wanafanya kazi, wakishafariki wanaendelea kufanya kazi as ancestors. As ancestors. Kwa sababu walioko huko wanakuja kutambika kuomba mzee. Huko waliko they are still working. They've been working, taking care of the family, lakini they work as ancestors now, overseeing the families. Kwa hiyo kama ukiamini hivyo kwamba mzimu wa mzee Michael Hovering around the family. Kwa mzee Basil una hover around the family, ndio kwamba anawaona. Kwa sababu anawaona, anaendelea kuwaombea na watakia kila la heri. Fanyeni mazuri ya furahi. Lakini wale msidhani kwamba ni Waafrika. Kwenye kipindi vile hiyo kwenye DSTV Psychics.
Yes.
Wako wale watu wanasema they can talk to the dead. Kwa hiyo unaona wanaingia kwenye vipindi, anauliza interesting, wengi ni wanawake. Anakuja yuko amehesa hey, anasema oh yes, your father died. Yeah, he had chest problems. Yes. Wazungu hao. Maana wanasema washirikina wa Afrika tu, lakini wazungu wale yes, okay. Oh, he's so happy with you now. He's happy where he is. Sasa.
Tunashukuru.